Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata,
Wanangu, sikiza nikwambie, kama we ni mwana ambaye kuna jopo kubwa la wazee, inawezekana mtaani kwako, kijijini kwako au kwenye jamii yako, wamekuamini wazee wakakupa nafasi aidha ya cheo sehemu fulani, uongozi sehemu fulani, au usimamie jambo lolote katika jamii yako. Wa mwanangu, usizingue, maana ukizingua unakuwa hujiharibii wewe, utatuharibia wana wenzio wote, tuonekane kama hatuna maana, na kila tunalolifanya inaonekana ndo wale wale vijana. Kwa mwanangu, ukipata nafasi ya kuaminiwa na wazee au na familia yako, usizingue kama mwana. E bwana, hii hapa ni Msiri na Wana. Karibu sana kwenye bonge moja la show linaloruka TBC2 kijanja zaidi, au vipi? We kama mwana wa kweli ushawasha TV yako sahihi na ushaita washikaji zako kibao kibao, mna check show, au vipi bwana? Mimi hapa naitwa Msiri Brain aka Balozi wa Wana. Unajua niko wapi? Niko kwenye mahakama ya magari Dar es Salaam. Tunazungumzia Tabata Dampo. Leo niko na wanangu wa Tabata Dampo, wapambanaji, machampion, watu walio na fursa katika upande wa magereji, watu walio na fursa katika upande wa magari. Ni wana wapambanaji. Nadhani unaona watu tofauti tofauti sana ambao wameamua kuja kuweka maskani yao hapa na kutafuta riziki zao hapa. Tunachokifanya kupitia Msiri na Wana, kwanza ukiwa na mchongo ndo mwana, na ndio maana mimi nawafuata wana wenye michongo, utapata fursa huku. Na mimi mwenyewe ndinga yangu kizingua, basi na wanangu hapa pa Tabata Dampo. Mchongo unaitwa Msiri na Wana, na mimi ndio Msiri Brain aka Balozi wa Wana kupitia TV ya kijanja zaidi TBC2. E bana, enjoy your show. Show ndo kwanza mbichi. Washtue washikaji zangu wote Tanzania nzima na nje ya Tanzania, waambie show imeanza, show ya wana. Oya, oya we, washtue. Mwanangu, niko Tabata Dampo. Sasa basi, kitu ambacho hujui na kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba tunaenda kuangalia kwanza, kuna wana ambao wanaamini njia zao zitawatoa kupitia huku Tabata Dampo, wanapiga mitikasi yao. Mimi nawakubali sana wanangu. Oya wanangu, mimi nawakubali sana kwa sababu nyewe mmeamini kwenye njia yenu, hamjataka kutafuta sababu. Wewe kwa nini unatafuta sababu? Kwani unaonea huruma mtoto wa kiume? Kaza. Oya, kuna wanangu wametafuta njia zao. Twende tukacheki kwenye njia inatoa. Njia inatoa ama haitoi? Lakini wao wenyewe wameamini njia inatoa. Amini kwenye kile ulichokuwa nacho. Hakuna kutafuta sababu kwenye kufeli, tunatafuta sababu ya kufanikiwa. Mimi naitwa Msiri Brain. Big shout out sana kwa mwanangu Duso, duka lake lipo Bamaga pale opposite na chuo cha ustawi. Duka classic kabisa la kuuza mitumba ya kisasa. Wajanja tunavaa mitumba OG. We, chezea sele Duso. Ana mitumba yake fulani amazing sana. E bana, TBC2 ya kijanja zaidi. Show ndo kwanza inaanza. Msiri Brain. Mahakama ya gari, tupo Tabata Dampo.
Wana wapambanaji.
Njia inatoa, njia ambazo wana wameziamini wao wenyewe, au vipi? Hawana mitaji mikubwa, hawana mtaji wa kusema kwamba tunafungua flame hapa, hawana mtaji wa kusema kwamba labda fulani kaniazima kitu fulani, au hajui chochote kuhusu mikopo maybe. Sijui nisemaje tena hapo. Njia inatoa. Niko na wanangu wapambanaji. Leo utamkuta Tabata, kesho utamkuta Sinza, kesho kutwa utamkuta Kinondoni, utamkuta Mbagala huko. Mwanangu anaamini kwenye njia tu itafanyaje, itamtoa, au vipi bwana? Na leo niko na mwanangu mmoja hivi anauza mikapelo, mikofia. Moja kati ya vitu ambavyo navifeel sana ni kuvaa kofia. E bwana, mambo vipi?
Freshi kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, mimi napenda sana kuvaa kofia.
Vizuri sana, inapendeza.
Na ni mmoja kati ya vitu ambavyo tunazunguka zunguka mwanangu, sisi wazururaji. Shika kwanza mic hii hapa. Ele nikusaidie makofia mwanangu, sio kila saa tu nabeba wewe, weka mic karibu na mdomo hapo.
Au sio? Ehe.
Yeah. Mi bwana,
Ehe.
moja kati ya vitu ambavyo waga navipenda sana ni kuvaa kofia, na hata watoto wazuri wananiambia ukivaa kofia unakuwa handsome.
Eh. Eh.
Basi mwanangu, na mimi na mikofia kibao gero, au vipi bwana?
Au sio?
Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Elisha.
Unaitwa Elisha.
Eh.
Ah, okay. Elisha, hii njia ambayo ulichagua ya kuuza hizi kofia, unaamini itakufikisha kwenye malengo ya biashara, malengo ya maisha yako?
Hii biashara naikubali sana, tena naifanya na kwa bidii.
Okay.
Nakubali sana kipato ninachokipata mimi naikubali sana.
Okay.
Eh.
Ah, okay.
Na kwa siku unauzaje uzaje kwanza bwana Elisha?
Kwa siku kwa kuuza naweza nikapata hata 30,000 kwa 2,000 2,000. Yeah.
30,000?
Siku zienda hata vizuri hata 50,000 naweza nikauza.
Oya mchongo ujue. Oya 50,000. Elisha, sio kweli bwana, unanipanga ujue. Unajua mama anatuangalia ujue hapa. Weka mic hapa, ongea kwa kombe. Unajua njoo tukae kwanza kwa hapa.
Lakini navyotembea
Njoo tukae na Elisha kwa hapa. Elisha anapata 50,000. Sio kweli. Jamani, habari jamani. Kama kawa. Fresh kabisa. Naomba tuweke pause kwanza na mwanangu Elisha. Mwanaume achagui kazi, mwanaume achagui sehemu ya kukaa. Kwa Elisha, hizi kofia unasema kwa siku unapata 50,000.
Inaweza nikaipata sikienda vizuri
Ulianzaje anzaje mpaka ukafikia hatua kupata 50,000 kwa siku? Unajua ni hela nyingi sana hiyo Elisha.
kwa siku. Na maana mimi si tunapotembea hivi watu wengi wanatudharau, wanaona kama vile hii kazi haina hela.
Ndio. Kumbe sivyo ilivyo.
Sivyo ilivyo.
Wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Kwanza unatokea wapi? Maana mtu wa Dar es Salaam hawezi kutembeza kofia ninavyojua mimi.
Mimi natokea Ngara, Kagera huko.
Ngara ndio wapi? Ngara Kagera. Wakora waitu. Bojo anapata Aroka Mgisha anapata shilingi 50,000 kwa siku. Anatengeneza fedha. Unafikiri kuna muhaya ambaye haelewi nini ambacho anachokifanya?
Wanaelewa.
Wanaelewa. Anyway, umetoka Ngara, umekuja Dar es Salaam mwanangu. Umechagua njia hii hapa. Yaani umeangalia njia zote ukaona njia ya biashara kuuza kofia itakuwa kwa fresh. Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi sasa mwanangu Elisha? Mike karibu na mdomo.
Mtaji unakuwa mtaji wa hela kubwa, inategemea we kiasi chako.
Wewe sasa tunazungumzia wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Wa 300,000.
Wa 300,000. Kwani Elisha unataka kuniambia huu mkoa wa 300,000 au
Zingine zinakuaga nyumbani.
nyumbani? Kwa hiyo mtaji wa
Unakuwa unanyosha kila siku zinaisha, na kesho unanyosha nyingine kofia.
hiyo 300,000 ulipataje pataje na ukafikiria hatua ya kusumbuza ya kununua kofia na kutembeza?
Hiyo 300,000 nilifanyia kazi wengine, kwa nauzia kofia, nikaona wanapata faida kiasi gani, nikaona na mimi nijiajiri.
Okay. Kwa hiyo hapa mwanangu nakutobolesha hii Elia.
Hii lazima itoboleshe.
Au vipi? Sasa hiyo hela 50,000 kwa siku unaitunzaje tunzaje? Unatunza nyumbani au yani inakuwaje yani mpaka unahakikisha kabisa ili ufikie malengo yako? Hiyo hela kwanza unaitunzaje tunzaje?
Hiyo hela.
Yeah.
Hiyo hela lazima mimi naitunza, nakuwa niko makini kwa sababu mimi nimekuja kwenye utafutaji. Nakuwa na makini na hela.
Kwa hiyo unaitunzia nyumbani, si ndio? Au kuna kakibubu fulani hivi?
Natunza nyumbani. Natunza nyumbani tu, hamna cha kibubu.
Ndugu zangu watu wa mabenki, watu wa taasisi mbalimbali. Elisha anapata shilingi 50,000. Anapata shilingi 50,000. Akikosa kabisa 30,000, lakini pesa yake anaitunza nyumbani kwenye vibubu. Elisha, ulishawahi kwenda kufikiria swala lote la mikopo labda ama kufungua akaunti ili ikusaidie kwenye biashara zako?
Naam. Hapana. Hapana, sijawahi.
Elisha hajui chochote kuhusu biashara yake, kufungua akaunti. Huyu hapa mwanangu na ana njia yake. Na Elisha, unatamani kuwaje baada ya miaka 5? Yaani unatamani kuboresha nini kwenye biashara yako?
Mimi kwenye biashara yangu natamani nije niwe na duka kubwa la kofia. Kila kofia ya kila aina.
Sasa kwa mfano kama sasa hivi mtu anataka aboreshe biashara yako, unahitaji shilingi ngapi? Yaani ile buba mama anaangalia kipindi, si ndio?
Shilingi ngapi?
Kuna wadau tofauti tofauti wanaangalia kipindi, si ndio? Wakaona Msiri mwanao huyo hapa anayeuza 50,000 kila siku, sio nataka tumtie madusko. Wewe unahitaji dusko la shilingi ngapi ili kuboresha biashara yako na uwe na hilo duka kubwa?
Hata milioni 2 inatosha.
Milioni 2. Lakini Elisha wewe unaingiza 50,000 kwa siku.
Yes, unajua hata kama naingiza hiyo hela haitoshi hapa mjini.
Haitoshi. Bwana wanangu, kuna jambo la kufanya juu ya wanangu. Tunaomba basi mataasisi tofauti tofauti ambao mnadili na wanangu hapa. Mimi ndo balozi wao. Naona nini ambacho wanachopitia wanangu, kama skills fulani hivi ya kujiboresha kibiashara, kuinuka. Design kama yani kama hebu tuangalieni basi kwa jicho la pili. Sio kila kitu mama unaweza. Mwanangu ana uwezo wa kupambana akapata pesa, au vipi bwana? Elisha, hii ni biashara nzuri sana
Mimi nakubali sana.
na unaikubali sana na unaamini njia itatoa, au sio bwana?
Mimi naamini sana. Ndio.
Kwanza mwanangu ni champion. Yaani wewe ni mpambanaji ambaye umenipa, yani unanipa hope sana. Mimi nataka kuambia mwanangu, njia yako hii, make sure tu unahakikisha kila siku au kila mwezi unaboresha biashara yako. Ila kupitia hapa Msiri na Wana Haujakosea mwanangu. Mimi nakwambia baada ya mwaka mmoja ukitufuatilia vizuri unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa na tofauti, sababu wadau ndio wanataka watu kama nyinyi ambao mmeamua kujishughulisha mwenyewe.
Ndio. Aha. Ndio.
Anyway, ni kitu gani sasa ambacho unatamani sasa kuambia labda taasisi tofauti tofauti, umeona watu wanaokutazama sasa hivi, wana wengine ambao kwa maskani wanaona kama wewe ni mieyusho tu boya, yani una lolote na nini na vitu vingine kama hivyo.
Aha.
Neno lolote mwanangu hivi.
Mimi ninachoweza kuwaambia, takiwa vijana tujishughulishe, wapambane kama mimi ninavyopambana, na imani kwamba mimi nitatoboa.
Ndio.
Mimi na imani kwamba nitatoboa tu.
Na sawa. Mama anaangalia kipindi hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi ndio wana sasa tunataka kwenda kwa mama. Unamwambiaje mama ambaye ameweza kufanya kila kitu ambacho cha kuturahisishia sisi mitikasi yetu iende sawa?
Cha kusema naweza nikasema kwamba anaweza akatusupport akatupa msaada, tukaongezea hata mtaji, tukawa
Taji si ndio milioni 300,000 hizo hapo.
na mtaji mkubwa zaidi.
Mama ameshatuwezesha na ndio maana kuna mataasisi binafsi, mataasisi ya kiserikali, kuna mikopo au vipi? Unaelewa nini juu ya mkopo labda?
Juu ya mkopo, yaani kwenye juu ya mkopo mimi nakuwa bado, kwa sababu bado sijakopa, mimi nakuwa sielewi.
Uelewi chochote. Ushawahi kuhudhuria semina yoyote ile ya ujasiriamali?
Hapana, hapana.
Mwanangu talent sana ni au vipi mwanangu? So kaa karibu na TBC2 au vipi? Angalia Msiri na Wana, kuna vipindi tofauti tofauti ambavyo vinaweza kukufanya na akili yako ka stimulate au vipi bwana?
Ndio,
Wawekezaji, watu ambao wanafanya biashara tofauti tofauti, wanangu ndio hao hapa wanatakiwa kushikwa mkono kwa sababu mmeshajianzishia nyewe wenyewe njia zenu au vipi?
ndio.
Kwa baada ya miaka miwili sasa tutegemee lipi kutoka kwako Lishi?
Baada ya miaka miwili, baada ya miaka miwili mtakuta kitu kimeshaongezeka, mimi na imani.
Na unatamani duka lako liwe wapi sasa?
Hiyo wapi? Mi duka langu hata likiwa sehemu yoyote pote sawa, kwa sababu nitakuwa na imani mimi nitakuwa nauza vitu vizuri.
Au sio? Basi umetisha mwanangu.
Haya, poa.
Bana, big time, usiache kuangalia TBC2 au vipi? Ni ya kijanja zaidi na ndio maana tunadili na vijana na wanangu wenyewe ndio hawa hapa. Hebu sema chochote TBC2. Ongea na wanangu wa TBC2 pale. Ongea nao.
Hao wana yetu nawakubali sana hao.
Ongea nao mwanangu. Jiachie, jiachie.
Hao nawakubali sana.
Kumepoa.
Hao nawakubali sana, wachape kazi.
Request hata ngoma kwanza hapo. Select nyimbo yoyote ambayo unaipenda nani? Weka hapo.
Nyimbo ninayoipenda? Nyimbo ninayoipenda.
Tuma salamu basi, atuma salamu kwa wanao wa Bukoba. Watumie salamu wanao unaofanya nao biashara.
Kwa wanangu nayowapenda, nampenda mwanangu Tozi B, muuza kofia, kuna Bedinego muuza kofia, hao wote wawape salamu.
Wape salamu wana, wape salamu wana, mchongo wa wana ndio huu hapa na mwana mwenyewe ndio huyu hapa, anatengeneza 50,000 kwa siku. 50,000 kwa siku. Anaingia kazini kila siku kwa siku 5, kwa wiki 2, mwezi. Oya, wanangu noma. Wanangu kuna namna bidi tufanye hapa. Wanangu wanabidi wabadilishe mindset yao. Kama unatengeneza pesa hizo nyingi kiasi hiko, alafu kuna mataasisi bado anataka kwenda kuwekeza sehemu nyingine na nini, na kati wanangu wenyewe hao hapa wana uwezo wa kutengeneza hela, wana uwezo wa kutengeneza faida kubwa, pato la nchi, au sio bana? Wana uwezo pia wa kufungua flame wakipata ma skills madini, wana uwezo wa kulipa kodi, wana uwezo wa kumsaidia mama na wameshajisaidia wenyewe. Tunafeli wapi? Kuna namna. Stay tuned, kuna namna. Bwana Msiri na Wana hii hapa. Chongo wa mwana ndo huu hapa, njia inatoa. Mwanetu anaamini kwenye njia yake. Twenze tukapate break, tukirudi tunaenda kwenye mwana kajipata. Alacha boy TBC2 kijanja zaidi. Msiri Brain baby.
Wana washajipata.
Yo yo yo, CEO mtaa kwa mtaa. Kwa majina naitwa Amri Aliamini Asman, almaarufu ni Amri the Business. Amri the Business ni Chief Executive Officer wa timu Mtaa kwa Mtaa Music Distribution. Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inasambaza nyimbo za wasanii mtaani, kwenye mabaa, kwenye malibrary, bodaboda na magari ya mikoani.
Hii movement ya mtaa kwa mtaa nilianza kipindi niko na msanii anaitwa Spince Seseme. Spince Seseme tulifanya ngoma inaitwa Ayaya. Ayaya ni moja ya ngoma ambayo ilihiti mtaani tu pasipo kuanza kupigwa kwenye television au radio yoyote. Kwa hiyo nikaamua kuwatafuta vijana wenzangu ambao wako mtaani, hawana kazi, wako mtaani tu wanacheza kamali and all that na vitu kama hivyo. Nikaona niunge hiki kitu, ndo nikaita mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo nikachukua vijana ambao ndo niko nao baadhi, na wengine walishaacha, kwa sababu sasa hivi niko na miliki vijana zaidi ya 200. Na mtaa kwa mtaa haipo kwenye kusambaza nyimbo za wasanii tu. Mtaa kwa mtaa inasambaza mabango, mtaa kwa mtaa inasambaza vipeperushi. Kuna kazi moja niliifanya na nilitangaza vizuri, inaitwa Amani Upendo Miujiza. Tulichafua jiji la Dar es Salaam kwa kubandika zile flyers za yule padri. So vitu kama hivyo. Mtaa kwa mtaa ni jina ambalo nimecreate mimi mwenyewe, na mimi ndo owner na founder wa hiyo mtaa kwa mtaa.
Yo, I'm the business, yo, mtaa kwa mtaa with my young brother.
Niko na my brother Amri the Business, mtaa kwa mtaa, meneja wa wasanii wote. Yaani ukiwa msanii wa bongo tu ujue Amri ni meneja wako, utaki usitaki.
Mtaa kwa mtaa. Nilisambaza nyimbo ya Spince Seseme inaitwa Ayaya ambayo alifanya na Alikiba mwaka 2009 kuingia 2010. Nilichukua ile nyimbo yake tukasambaza kwenye mabaa, kwenye malibrary, bodaboda, klabu. Baada ya siku 5 nyimbo mitaa yote, baa zote ndo zikawa zinaimba. Si ayaya we kula ushibe ayaya. Kwa hiyo baada ya kukaa nikasema kwamba hii mbona ina kitu. Mimi nimepita mtaa ule, nikapita mtaa ule, nikaingia mtaa ule na nimesambaza hii ngoma, niko na vijana kama watatu. Ndio nikasema leo nimepita mitaa yote, nimepita leo mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo nikaona kwamba basi sio mbaya niite mtaa kwa mtaa. Ndio maana nika create hilo jina la mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo inaitwa mtaa kwa mtaa, na mtaa kwa mtaa ni idea ambayo ilikuwa ni ya kwangu mimi, na mimi ndio founder na CEO wa hiyo mtaa kwa mtaa. Na kwanza nakuja kwa vijana. Vijana nawaambia tu kwamba wasikate tamaa. Kukata tamaa ni mwiko, kukata tamaa ni dhambi. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa ndani, mimi nilikuwa ni mtu ambaye anauza biashara za kuuza pipi, sigara. So mpaka hapa nilipo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepambania ndoto yangu. Nimekatishwa tamaa sana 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 sana. Nimelala nje Kariakoo, nimeokota makopo, nimefanya shughuli nyingi. Kwa mpaka hapa nilipo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe kijana ambaye uko nyumbani na unasikiliza interview hii hapa, Mwana Kajipata na Msiri the Brain, niseme kwamba usikate tamaa, simamia ndoto zako, utafika pale ambapo unapataka. Na muamini Mungu mbele, weka Mungu mbele kwa kila kitu ambacho unakifanya. Naamini kabisa kwamba utafika kwenye malengo yako, kwa sababu mimi nina idea nyingi na nina vitu vingi ambavyo nataka kuvifanya. Mimi bado napokea vijana na kazi nyingi, kazi ziko viwandani, watu tunawatafutia kazi kwenye viwanda tofauti tofauti, na bado tunaomba kazi kwenye makampuni makubwa makubwa, siwezi kuyataja hapa, ni ya promotion. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kufanya, unifollow tu kupitia jina langu la Instagram Amri the Business, mtaa kwa mtaa. Usiache kutazama kipindi cha Mwana Kajipata au Msiri na Wana kupitia TBC2. Naitwa Amri the Business, ukiniita Mtambaa Mshamba hujakosea. Nashukuru sana my brother Maslavo Msiri na Wana, na nawaambia watu wasiache kusubscribe YouTube channel ya Msiri na Wana, watu waangalie kipindi cha Msiri na Wana. Maslavu TBC2, Maslavu rais wangu Samia Suluhu Hassan, Maslavu kwa Msiri the Business.
Madalali wanaowinga wana washajipata.
Kuna tuzo ambayo unatia moyo, hakuna tuzo ambayo inafariji sana kama tuzo ya kusherekea ndoto zako, za kuziishi ndoto zako. Wanangu, asikwambie mtu hakuna maisha mazuri kama maisha ya ndoto yako. Yaani ile ndoto ambayo ulikuwa unaiota siku moja leo naishi. Yaani kama vile mimi ndoto yangu ilikuwa ni kwa bonge moja la mtangazaji kwenye channel kubwa Tanzania, TBC2. Leo Msiri Brain naonekana ni bonge moja la furaha kwangu mimi, lakini au vipi eh? Inawezekana wewe pia nawe una ndoto zako, na hiyo biashara unayoifanya ni biashara ndoto yako. Una ndoto za kuwa mcheza mpira mkubwa, una ndoto za kuwa mwanamuziki mkubwa kama akina Harmonize, akina Kiba, akina Mondi au vipi bana? Una ndoto za kuwa president one day au vipi? Kwa sababu kila mtu hapa duniani ameumbwa mshindi. Cha msingi ni wewe kuamua unataka kushinda ama unataka kushindwa.
Kama unataka kushinda, Msiri na Wana ipo kwa ajili yako. That's why huyu hapa alikuwa mwana akajipata. So sasa hivi naenda kwenye mchongo wa mwana. Wana wanafanya michongo gani? Nini ambacho kimewapelekea kufanya huu mchongo? Sababu ilikuwa ni njaa, kukosa option au inakuwaje kuwaje? So mchongo wa mwana sasa hivi naenda kucheki, bado niko around mazee, niko Tabata Dampo, mahakama ya magari kama unavyoona wanangu kibao sana wanajishughulisha. Mwanangu mwingine huyo hapa. Oya, inakuwaje? Hizi hapa mwanangu. Big time, unaona bwana. Washikaji zangu ndio hapo wanapiga michongo, wengine wale kule wanahangaika, wanapambana yani au vipi bwana, hapo wanaelewa nini wanachokifanya. Sisi tunachokifanya ni kuwapa moyo zaidi na kuona kwamba wanachokifanya ni kitu sahihi sana. We kama una mchongo, we sio mwana. Wana ni mchongo au vipi bwana? Kuwa mwana ni kuwa na mchongo, unafanya mitikasi ambayo hakueleweka. Mwanangu yule pale naye ana mchongo wake ambao anapiga. Big time kwa wewe ambao umeamua kuchukua hatua, we ni champion kwa sababu unajua nini ambacho unachokifanya. Sio kama maskani. Sisi hatuna watu wa kuwategemea, nguvu zetu na akili zetu ndio zinatufanya maisha yetu yabadilike, au vipi bwana? City Brand, naenda kwenye mchongo wa mwana. TBC2 kijanja zaidi. We kama mwana wa kweli, najua sasa hivi utakuwa kwenye TV yako unacheki Msiri na Mwana. Waza Tanzania, hala cha boy. Waza
Watafutaji,
Na mimi naitwa Emmanuel alimaarufu Kipala. Mchongo wangu mimi ninaofanya nadili na service turbo, turbo charger. Turbo charger ni kifaa ambacho kinafungwa pembezoni mwa injini kuipa support injini, kwa maana ya kuipa nguvu gari. Lakini sio magari yote yana turbo, ni baadhi ya magari. Kwa hiyo magari, kwa watu wa magari yao ya turbo wanaelewa unapozungumzia turbo ni kitu gani. Unajua vijana tuna mambo mengi tunapitia, lakini mwisho wa siku unajikuta unafanya yale ambayo yanakuwa ni halali. Kwa hiyo mimi wakati na toka kijijini kuja mjini, moja kwa moja nikakutana na washikaji zangu, ndugu zangu, wakaniambia bwana, hapa kuna mchongo tunaweza tukapata riziki, lakini kwa njia ya halali. Ndio maana mpaka leo niko kwenye turbo. Yaani haikuwa moja kwa moja. Ndio maana nakwambia kwamba kutokana na wanangu ile kupeana michongo, umeelewa? Shughuli za pana pale bwana, kuna sehemu tunaweza kupata riziki hapa kwa tukakutana na washikaji hapa
Ya KK hata ukiangalia shati ya KK ile inatumia double.
kama kawaida, tukawa tunaendelea kufanya nani?
Inatumia double. Sasa za kwake nyembamba kidogo.
Tunaendelea mpaka na leo mwanangu. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Nilikuwa nimehamishia tu
Kumchongo ni mzuri kwa sababu una vitu unavifanya kwa njia ya halali, maana yake unapata riziki. Kwa hiyo maana yake mchongo ni kwangu mimi nimefaidika nao.
yake nyumba nini?
Nimefaidika nao. Okay. Kwa siku inategemea za moja, mbili, lakini sio kwamba kila siku lazima utengeneze. Maana yake ni issue ambayo pia tukubaliane kwamba magari hayafi kila siku. Maana yake ni ikitokea basi ina nani. Kama wenye mfumo wa kazi, kwanza kazi zetu ni nzuri. Tunafanya kazi nzuri, kwa hiyo support kama hivi kwa washikaji kama wanatuona, namba zetu zipo za simu tutawapa. Kama kuna issue yoyote ambayo inahusu turbo basi tunawakaribisha. Kwa hiyo najiona sehemu fulani hivi kwa sababu yani shika kwanza ambacho unacho. Maana yake ukisema naishi kwenye ndoto, yeye anaweza akasema naishi kwenye ndoto. Shika kwanza ambacho unacho. Lakini sema ambao unapata riziki, ndio namshukuru Mungu kwa hilo. Ndoto yangu ni kuwa mtu mkubwa ambaye nitazidi kupata kazi na kuwa na watu wengi ambao watafurahishwa na kazi zangu. Kwa hiyo najiona sehemu fulani hivi. Mimi ni Emmanuel almaarufu Kipala, nadili na turbo. Niko Tabata Dampo, karibuni sana watu wote ambao wako kwenye makampuni, mtu binafsi, tuna service turbo. Karibuni sana. Asanteni Msiri na Wana kwa kuja ofisini kwetu au uswahilini kwetu, tunashukuru sana. TBC2 mambo safi. Karibuni sana wote. Msiri na Wana na wana ndo sisi. Na mwana nilikuwa na mchongo. Mchongo ndio huu.
wana wanaharakati, wana wajasiriamali.
wanangu mimi wana shughuli zao rasmi kabisa ambazo wanazozifanya. Kwa kukutana na mwanangu yoyote ambaye ameshika bidhaa zake anazunguka mtaani ama akaweka goli lake pale, msapoti. Mambo ya kopana kopana, mambo ya kuanza kutaka kubageni haikai sawa. Lakini this time around nataka tufunge faili letu kwa kusema kwamba Msiri na Wana ilikuwa hapa Tabata Dampo. Tumeenda kuona washikaji ambao wanafanya michakato yao. Wewe mwana ambao unatuangalia na wewe mwana ambao unaniangalia sasa hivi, kuwa mwana ni kuwa na mchongo. Unahitaji sapoti, unahitaji kusaidiwa, Unahitaji serikali kusaidie. Wewe umeifanyia nini serikali? Hebu angalia wanangu ambacho wanachokifanyia serikali. Watu wana ndoto kubwa, watu wanajituma, watu wanaangalia kitu gani ambacho wanaweza kukifanya. Sasa wewe kama bado uko nyumbani, mbaya zaidi unaweza kuwa ni mtoto wa kiume, utaanza kutoa lawama. Anko alizungumza hapa, tuwe na kaba. Tafuta mtu mmoja. Sasa baada ya kutafuta mtu mmoja, fanya Msiri na Wana ndio sehemu poa ya kupata madini au vipi eh? Bwana, tuchekia next time. Asante sana kwa Duso, duka lake lipo Sinza Bamaga pale opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Amenivalisha, nimetoka bomba sana kinyama. Si show ya kijanja hii hapa bwana. Sisi si ndio wana wenyewe bwana, mimi nawakilisha balozi kabisa namba 1. Tu follow Instagram. Mimi account yangu natumia msiri_brain_tz. Msiri na Wana ndio jina la kipindi, unaweza kutucheki YouTube pia, lakini TBC2 ni ya kijanja zaidi. Tuchekiana next time. Asante sana kwa kuendelea kutucheki. Asante sana kwa serikali yangu, asante sana kwa wewe Mtanzania, asante sana kama umechukua time yako kufungua channel ya TBC2.